Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Anazungumza habari ya mkanda wa kweli viunoni mwetu. Unajua mahali hapa anachokizungumza mahali hapa, unajua kweli ya Mungu ndio usalama wa maisha yetu. Usikubali kuipoteza kweli kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatushawishi kuchagua kati ya Mungu na vitu vingine, lakini popote palipo na uchaguzi, watu wanaoshinda vita ya kiroho ni wale wanaosimama na kweli. Unajua kweli haihitaji mashahidi. Unajua kweli waga inasimama yenyewe. Kweli haihitaji doria. Unajua ukisema uongo inabidi uusindikize. Unanisikia? Yaani ukiwa muongo ujue na kufanya doria, maana itabidi ufuatilie wameelewa nilivyosema. Lakini kweli hata ukiiacha peke yake haisumbui. Na mara hata Waswahili tu wanasema kweli hujitenga na nini? Na uongo. Haichanganyani na kitu kingine. Watakatifu wa Bwana, ni lazima tuweke kweli ya Bwana kwenye maisha yetu, na tunafahamu ya kwamba kweli ya msingi ni neno la Mungu kwenye maisha yetu. Na lakini inamaanisha ya kwamba maisha yaliyo katika kweli yanasimama kuwa na mnafahamu ya kwamba wanasema ya kwamba msema kweli ni nani? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na msema uongo ni mpenzi wa nani? Unajua tumaliziagi misemo mingine, unabakia tu msema kweli mpenzi wa Mungu, afu unapotezea umo umo. Msema uongo ni mpenzi wa nani? Wa shetani. Kwa tunaelewa kabisa anayeibeba kweli Mungu huwa upande wake. Na tunafahamu ya kwamba kwa silaha hii ya kweli tunaweza tukashambulia udanganyifu wote wa shetani. Maana dunia imejaa udanganyifu, dunia imejaa uharibifu, lakini watu walio na kweli ya Mungu, watu wanaosimama na kweli, vita ya udanganyifu ikitokea hawapotei. Na kuita mchana wa leo, ibebe kweli, simama na kweli, jifunze kweli, ishi kweli, maana anayesimama katika kweli hushinda udanganyifu wa shetani. Si mnakumbuka hata Hawa alivyoambiwa bustanini, eti si ndo mashoga zetu nao wanakujaga, eti mmeambiwaje kanisani? Eti sio kama tunaelewana? Maana ndo kasentesi ka adui, udanganyifu wake. Anajifanya kama vile anataka umpige tuition, eti ulifundishwa nini? Eti uliambiwa nini? Eti mmeelekezwa nini? Eti mnakatazwa nini? Ukiifahamu kweli, kweli itakuweka huru. Na unajua uzuri wa kweli, hata kama umekosea, unajua uzuri wa kweli, ukweli ukiusema unaaibika siku moja, unakuwa huru siku zote. Uongo ukiusema uongo, unatunza heshima ya siku hii, unaaibika siku zote. Unanisikia? Maana ukiulizwa uliiba, ukisema ndio, mmemalizana. Sio kama tunaelewana? Kama ni fimbo unapigwa, kama ni kusamehewa unasamehewa, na inakuwa imeisha. Lakini ukisema sikuiba, ina maana tatizo litaendelea kuwa kwenye maisha yako na hutakaa uwe huru. Jina la Bwana libarikiwe.